Naitwa Dr. Willibrod Slaa, ni balozi wa Tanzania nchini Sweden, nikiwakilisha nchi tisa, yaani nchi tano za Nordic countries, nchi tatu za Baltic pamoja na nchi ya Ukraine. Tumekuja na business delegation, yaani msafara wa wafanyabiashara kutoka Sweden, wenye malengo ya kuona na kutazama na kutafakari mazingira ya uwekezaji hapa kwetu. Kwa hiyo kimsingi ni wafanyabiashara na wawekezaji, wengine ni wakubwa, wengine ni wakati, na kila mmoja anatafuta kuangalia ni eneo gani ambalo wanaweza kushirikiana nalo. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yanafanyika, kwa sababu mkutano unahusisha upande wa Tanzania wafanya biashara vile vile mbalimbali, na hawa wamegawanyika kwenye makundi mawili, kundi la wafanyabiashara wa binafsi, lakini idara za serikali ambazo pia zinahusika na maeneo mbalimbali, kwa mfano mambo yanayohusika na ujenzi, mambo yanayohusika na maeneo yote yanayohusiana na ujenzi na mipango mbalimbali katika viwanja vya ndege na kadhalika.
Mimi nichukue nafasi hii kumshukuru kwanza Mheshimiwa Balozi wa Tanzania Sweden pamoja na TCCIA kwa kupanga hii semina muhimu na kuwaleta hawa wawekezaji kutoka Sweden. Sisi kama wizara tunafikiri hii ni sehemu muhimu ya mabalozi wetu kufanya hii economic diplomacy ili kutusaidia sisi huku kuhakikisha wawekezaji wengi wanakuja ili kuboresha maisha na kuboresha uwekezaji kwa nchi yetu.
Jina langu naitwa Octavian Mshiu, ni kaimu rais wa Tanzania Chamber of Commerce, Industries and Agriculture. Leo kwa kushirikiana na Sweden Southern Africa Chamber of Commerce, tumeshirikiana pamoja na serikali zetu, serikali ya Sweden ambapo balozi wao na waziri wa mambo ya Afrika yuko hapa, pamoja na serikali ya Tanzania ambapo katibu mkuu wa Wizara ya Biashara yuko hapa, pamoja na balozi wa Tanzania nchini Sweden, Dr. Willibrod Slaa pia yuko hapa. Na jukumu la leo ni kwamba tumekuja kwa ajili ya mkutano wa wawekezaji ambapo unakutanisha wafanyabiashara kutoka Sweden wa makampuni makubwa ambayo yanataka kuja kuwekeza Tanzania, na kwa pamoja tunaunganisha na wafanyabiashara wa Tanzania ambao wanataka kuingia ushirikiano na wenzetu kutoka Sweden.
Nashukuru kwamba nimekuwa sehemu ya tukio la leo, tukio kubwa sana ambalo limeandaliwa na hii taasisi ya kuvutia wafanyabiashara na wawekezaji kutoka Sweden wakishirikiana na TCCIA Tanzania na pia sisi wenyewe Tanzania Investment Center. Na lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba tunatoa nafasi kwa wawekezaji wa Kitanzania wanakutana na wawekezaji au wafanyabiashara kutoka nchi ya Sweden. Tunafahamu kwamba Sweden ni nchi ambayo imeendelea sana kiviwanda, imeendelea sana kibiashara na hata maendeleo ya watu mmoja mmoja. Kwa hiyo lengo letu leo hivi of course ni kuhakikisha kwamba pande hizi mbili tunazikutanisha pamoja.
For me, it's in the power sector because I'm representing our system integration unit for transmission and distribution products. So our main customer here is TANESCO, and we have some project in pipeline that we are developing for TANESCO. So we are here to discuss those together with other partners here in the sector. And we also working with automation of power plants. So TANESCO is actually our only big customer, let's say, in the power industry. Then, of course, we have the automation side as well, which is for all industries and mines and things like that, which we are providing automation solutions for, electrification and so on. And we have a local organization here, an office in Dar es Salaam. It's a sales office and also working with service to our installed base, service to all our customers.